Haya Bwana Joho, hapa tuko msikiti Konzi na kuonesha Bwana Joho, iko chuma ambacho kiko kona hapa, uangalie sahihi. Tuhesabu dakika moja, tuangalie chuma hiyo imeweza kushikwa na watu wangapi, na wakati kama huu wa corona virus, najua chuma kama hiki huwa kinashikwa sana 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 sana, so itakuwa bora kama chuma hiki kitakuwa ni kenye kukatwa ama kuondoshwa ili watu wasiweze kushika chuma kama hiki. Saa hii tunaenda takriban dakika moja, na jambo ambalo ningependa nikuambie ama nikuoneshe ni kuwa chuma hiki huwa kinashikwa na watu wengi sana. Hebu angalia hawa, huyu ameshika na mwingine atashika na wengine watashika. So naona hii ndio nyumba ya maambukizi zaidi. Kama watu watakuwa ni wenye kutumia hikma yao, basi ningependa Bwana Joho haraka iwezekanavyo chuma kama hiki kiondoshwe. Tuweke dini zetu kando. Tusiseme kuwa ni msikiti basi chuma hiko hakiwezi kuondoshwa. Tafadhali na kuomba Bwana Joho uingilie kati swala hili kwa sababu hii ndio nyumba ya maambukizi. Chuma hiki hapa unachokiona kiko kwenye kona kabisa na watu wengi wakipita hapa huwa wanakishika. Ndio maana nikaweza kusema, nikaweza kuambieni kuwa jambo hili limekuwa likinitia dhiki sana kwa sababu mimi ni mkazi wa hapa na najua vile mambo yanavyoenda hapa, especially huu msikiti wa Konzi hapa. Tuko msikiti wa Konzi, tuko msikiti wa Konzi kuwaelezeni madhara ambao yataweza kuleta chuma hiki, na kuomba Bwana Joho ufanye haraka iwezekanavyo uweze kufikiria na kuweza kuhakikisha chuma kama hiki ama mahali kama hapa pameweza kuzibwa haraka iwezekanavyo. Lao si hivyo basi watu wengi watakuwa ni wenye kuambukizwa. Sasa hii ni wakati ambao hakuna rush, watu ni mmoja mmoja, lakini umeweza kuona kuwa ni watu wangapi wameweza kukishika, na kama ni maambukizi ni watu wangapi wameweza kuambukizwa. Basi na kuomba tafadhali fanya hima jambo hili liweze kuondoshwa haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo. Bwana Joho, litoe jambo hili haraka iwezekanavyo. Ni mahali pabaya kabisa hapa ambako watu wengi wakipita hapa wanashika mahali kama hapa, na kama unavyojua maambukizi mengi yanatokana na watu kuamkwana ama watu kushika shika. Basi bila hivyo, bila kuondoshwa chuma hiki basi itakuwa kila mmoja akipita anashika mahali kama hapa. Asante sana Joho, na naomba uchukulie jambo hili serious sana. Lichukulie jambo hili serious sana. Ama si hivyo basi wengi wataambukizwa na chuma hiki. Tafadhali Joho.